Na Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC pamoja na viongozi wa kidini wamewataka wanasiasa kuacha kuendesha siasa za chuki na uchochezi, wakionya kuwa huenda ikagawanya Wakenya zaidi. NCIC pia ikionya kuwa semi za baadhi ya viongozi kuwa hawataruhusu wengine kufanya mikutano katika maeneo yao zilikuwa kinyume na sheria, na wakaitaka idara ya polisi kuhakikisha amani inadumu katika mikutano hiyo. Huyo hapa Chemutai Goin na maelezo zaidi.
Mapema wiki hii katika kaunti ya Murang'a, vurugu na ghasia zilishuhudiwa katika mkutano uliohudhuriwa na naibu rais Daktari William Ruto baada ya makundi mawili pinzani kuzozana na kusababisha vifo vya vijana wawili. Hii leo Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC ikishtumu tukio hili na kuwataka wanasiasa kufanya siasa bila kusababisha migawanyiko.
Now is not the time to engage in divisive succession politics. Never mind if it is carried out through insults, confrontations, sabotage, and hard tackle tactics. Our politicians must exercise tolerance as they go about their competitive campaigning.
Kundi la Evangelical Alliance linalowajumuisha viongozi wa makanisa tofauti wakitaka suala la vijana kutumiwa kuzua rabsha kuharamishwa.
Attorney General and the office concerned to make the hiring and use of youth for violence to be a criminal offense that will have grave repercussions, so that politicians will think twice before they hire young people for violence.
Na kufuatia matamshi ya gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kuwa ni yeye tu atahalalisha mikutano ya kisiasa katika kaunti yake, tume ya NCIC imeonya kuwa kila Mkenya ana uhuru wa kwenda popote anapotaka.
It is wrong and unconstitutional to prohibit people from moving around and meeting. There are liberties. These are liberties guaranteed in our Constitution. Therefore, we call upon leaders to go ahead and organize their meetings if they wish, but to ensure that they are peaceful.
Wakati huo huo, kundi la viongozi kutoka kaunti ya Nairobi likiendelea kukashifu yaliyojiri huko Kenol Murang'a.
Never again that we are going to allow you to use our Nairobi boys to go and terrorize other people in any part of this country.
It is not helpful to try to balkanize this nation in terms of the haves and the have-nots. What we should be fighting for is how to get equal opportunity for our young people.
Wale viongozi ambao wamekuwa wakipeleka vijana wetu kupatiwa wheelbarrow, tunataka kuwaambia sisi viongozi wa Nairobi, we are going to provide real empowerment to our youth.
Huku zikiwa zimesalia takribani miaka 2 kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, mirindimo ya kisiasa imeshika kasi na viongozi wa kisiasa wakipimana ubabe. Kauli kwa viongozi hao ikiwa ni kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ya kudumisha amani. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.